Mwenyekiti, tunafahamu ratiba ni ngumu na ukitoka hapa una safari mchana huu huu, asubuhi hii hii ya leo. Kwa hivyo mimi naomba nitoe kwa kifupi sana kilichotuleta leo hii. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wetu, leo hii tunakwenda kukabidhiwa vifaa vya kilimo. Tupige makofi.
他刚才说，就是今天的时间其实比较晚，他们就迟到了，就是所以现在他想简单的介绍一下。然后他刚才就说，就是你们来这边就为了给他们那个农业机器那边。
Na vifaa hivi ndugu zetu hawa wamewiwa kufanya hili jambo kubwa kutokana na kazi nzuri na njema inayofanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, kufungua nchi, kufungua fursa. Na hizi fursa sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeona tusibaki nyuma, tuzikimbilie.
他说就是他们就要抓紧这个机会，为了就是坦桑尼亚的总统萨米亚·苏鲁哈桑这里，然后你们也就是对个性来这边投资。
Na leo ndugu zetu wa Amec Group, katika kutimiza lengo letu hilo, maono yako wewe mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, katika kuhakikisha vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote wa Kitanzania wanafanya siasa lakini wanakuwa na uchumi wao. Leo tutakwenda kukabidhiwa, na hile ni mfano, pawatila 24. Lakini pia tutakabidhiwa rice mill kwa wale wanaofanya kilimo cha mpunga. Wangapi wanafanya kilimo cha mpunga hapa? Mpunga oye! Watajua kile ni kifaa cha kuchakata ule mpunga ukawa sasa ndio mchele. Kilimo oye! Na vile pia wametupa sio chini ya 18. Na haya yote thamani yake sio chini ya milioni 200.
他说就是因为你们来这边给他们那个农业支持，他说你看着这个米机那边，你们给他们可能是20多，还有那个拖拉机也是110把以上，所以他就说就是他们会帮助他们。他刚才问他们那边，就是他们都是做那个水稻的工作那种，所以都会帮他们。
Pamoja na hayo, ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti, kama tulivyotambulisha pale awali, tunaye mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya sayansi ya ujenzi ya Changzhou CBS, na huyu amekuja kimahususi kabisa kuangalia fursa kwenye upande wa maabara. Nchi yetu ya Tanzania imesomesha wasomi wengi, na leo hii tuna mpaka scholarship ya Samia ambayo inakwenda kuwapa nafasi hususan mabinti waliofanya vizuri kwenye masomo ya sayansi kuweza kujiendeleza ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo na hao kwa maono yale yale wako tayari kushirikiana na sisi kwenye masuala haya ya kuendelea kuwajengea uwezo vijana wa Kitanzania ili waweze kushindana na matakwa ya ulimwengu, soko la ulimwengu.
他说就是有其他的企业，他们就来这边是投资关于这个实验室那种。然后说那个萨米亚·苏鲁哈桑，坦桑尼亚的总统，为了有那个奖学金，他就帮很多女生，他就带他们去外国那边留学，然后就来这边提供就是我们的技术能力那种。
Ndugu mgeni rasmi, nihitimishe kwa kusema kwamba tumeshakwisha toa maelekezo kwa idara yetu ya uchumi, uwezeshaji na fedha kuandaa mpango mzuri wa jinsi ya kutumia vifaa hivi vikawa na manufaa kwa vijana ndani ya chama, lakini vile vile tukawaangazia vijana nje ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi tunafahamu, ndugu mwenyekiti, kwa dhamana uliopewa na kwa sababu CCM ndio chama dola, wewe husimami hapo kama mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi peke yake, unasimama hapa kwa niaba ya vijana wote wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi tumekwisha toa maelekezo hayo na mkuu wetu wa idara ameanza kuyafanyia kazi, na nina imani muda sio mrefu tutaanza kuona mipango ya matumizi bora na sahihi ya vifaa hivi ambavyo wewe utakabidhiwa rasmi siku ya leo.